Freestyle, eh?
HARMORAPA we kwa mabisho ninanuka kama vile
Ndio. Ehe. Ah, ah.
Ananuka kama choo.
yo.
HARMORAPA,
Eh.
before tuweza kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho Sudi ameniambia kwamba yeye ndo alikupigia simu uje, maana alishindwa kuamini mpaka akasema hapana, inabidi tuwe naye tu tumalize naye mzuka wa SHILAWADU.
Eh.
Meneja wako ambaye alikuwa anakumanage vipi, yuko wapi na kitu gani ambacho kimetokea kati yenu?
Ah, siwezi siku naye tu.
Kwa nini?
Ah, si unajua maisha mwanangu.
Mm.
Yani maisha tu, afu isitoshe si unajua hizi situation zinatokea yani kwa mazingira fulani kwamba unajua kila mtu anapitia situation fulani tofauti, afu hata kila msanii huwaga anakuwa anaanzia hapa anaenda hapa anafika hapa mpaka hivyo.
Mm.
Kulikuwa kuna mahusiano gani ya kitofauti kati yako wewe na yeye?
Kati ehe.
Hamna mahusiano yote
Alikuwa anaitwa nani?
Pia eh?
tofauti yani.
Alikuwa anaitwa nani? Meneja yako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Irene Sabuka.
Eh,
Kulikuwa hamna mahusiano mengine tofauti na vile ambavyo watu wanajua.
Hamna.
inasemekana kwamba mlikuwa wapenzi.
Ah, mzee hizo story yani hapana kabisa.
Ulikuwa unamfanyia kazi kwenye duka lake?
Unajua kwanza mimi niseme kitu kimoja ujue nilikuwa namheshimu kama mama yangu najua.
Ah, okay.
Unaona, namheshimu.
Sorry, sorry, sorry. Da.
Na mlitofautiana nini?
Yaani kiufupi hamna kitu ambacho tulitofautiana, sema tu kuna mazingira fulani niliona kama kuna mapicha picha hivi yanaendelea, sio kweli.
Mapicha gani?
Ya
Eh?
Mapicha gani?
Yaani mazingira fulani hivi yani yale sitofahamu zile unajua ni vitu fulani hivi yani.
kivipi? Yaani vinakufanya unakuwa crazy.
To fly.
Eh.
Sasa mazingira gani hayo?
Kivipi yani?
Yaani mazingira fulani yani ya kutojua kwamba mbona kuna kuwa hiki na hiki, yani huko mbele kuna vitu fulani vinaendelea kama mazingaombwe, yani mapicha picha, najua vitu fulani yani siwezi kuzielezea sana, unajua ni wanangu, ila in short ilikuwa kama hivyo yani unajua ile.
Yapi?
Au watu walikufanyia usnitch?
Ah, siwezi kusema watu wanifanyia usinichi, unaweza ukasema ndani yake kuna usinichi. Unajua usinichi upo kwenye mtu akiona mtu fulani ampiga hatua fulani, unajua usinichi upo kibusiness.
Mm. Kwa hiyo mliachana kwa heri au kwa shari?
Tuliachana kwa heri kabisa.
Ah, kwa hata sasa hivi.
Lakini wewe ndio uliamua kuondoka au nani aliamua kumtema mwenzake?
Tamu hapo.
Yaani in short kwamba iko vipi, ndio kama nilivyosema, ni mazingira yenyewe.
Mm.
Yaani huwezi kufahamu kwamba nani, unajua kwamba kwa sababu mimi naondoka, mimi naongea nao na kila kitu story fresh napiga, lakini unajikuta tu yani mtu unatoka hivi yani ujielewe, inakuaje mzee?
Na mlikuwa mnaishi pamoja lakini.
Yeah, tulikuwa tunaishi pamoja.
Mama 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 mama.
Kwa hiyo ukabeba nguo zako ukaamsha.
Amna, mimi unajua mazingira ambayo mpaka anatoka ilikuwa tu kwanza sikuwa Dar es Salaam, unaona, ilikuwa tu niko mkoa. Kwa hiyo
Mkoa wapi?
Hakurudi.
Mkoa wapi?
ilikuwa nani kwetu huko
Mkoani wapi?
Kusini.
kusini,
Ah, kusini wapi?
Kusini Lindi Mtwara.
Lindi, Mtwara, au si?
Kwa hiyo haukurudi kabisa nyumbani.
Ya sikurudi kwa sababu yani
Nguo nini kwa umeacha vitu vyako?
vile vitu vyote hivyo nimeviacha mimi kuna mwanangu mmoja hivi niongee tu ukweli wa Mungu au sio? Kwa sababu sio watoto wa Kiislamu, waga kuogopaga dhambi.
Mm.
Kuna mwanangu mmoja kwa pale Mikocheni pale au sio?
Ndio.
Waga dereva bajaji, unaona?
Mm.
Hata kipindi mwanzo mwanzo ile nilikuwa nazunguka naye sana kwenye interview na nini.
Ndio.
Na ni mwanangu sana. Kwa hiyo yule ndio baada ya kutokeza ile situation mimi nikampigia simu kwa sababu nilikuwa niko mkoa.
Mhm.
Nikamwambia chukua vitu vyangu vyote au sio? Peleka kwako, mimi nikirudi nitakucheki yani.
Ah. Wako.
Kwa hiyo alipoenda alikubaliwa, alipewa hivyo vitu.
Kwa sababu nilikuwa nawasiliana bosi, nawasiliana na mshikaji, nikamwambia anakuja hivyo yani.
Mm. Sasa
Na mnawasiliana sasa hivi na bosi wako fresh wa zamani?
Unajua mawasiliano naweza kusema tu yamepungua.
Wasfa ambao aliuwekeza kwako, alirudisha?
Hilo siwezi kulijua.
Huwezi kulijua vipi? Yaani wewe mwenyewe unakuwa unajua
na wakati wewe si ndo msanii?
Yaani siwezi kujua kama alirudisha, lakini in short tu niseme bila kuogopa pia. Yaani kwamba kurudisha ongo dhambi ya kurudisha. Na ila tu kwa sababu, ila tu kwamba unajua niseme tu kiujumla kwamba yeye binafsi anakuwa ule na moyo wa kumsaidia mtu unajua.
Okay.
Ah.
Yeye yani ana moyo huu yani kwamba huyu ana hivi na hivi.
Kuboost yani ile ili utoboe.
Kuboost yani. Yeah.
Au kuna namna nyingine ambavyo ulikuwa unailipa ile pesa tofauti na yeye kutegemea kujilipa kupitia muziki? Labda ulikuwa unamfanyia kazi na nini?
Amna, unajua hata muziki wenyewe pia ni kazi au sio? Kwa hiyo
Ah, namaanisha kazi nyingine tofauti na muziki.
ndio, lakini ndo nasema muziki yenyewe pia ni kazi. Kwa hiyo alitegemea asilimia kubwa kwamba kurudisha kama kurudisha hela, ina maana atarudisha kupitia kazi yangu ya muziki, unaona?
Ah, okay.
Na vile ulikuwa au
Lakini kwa sababu ilikuwa tu imeshatokea ya kutokea ndio ikawa ishi imekuwa hivyo.
kwani ulikuwa unalipwa mshahara dukani kule ambapo ulikuwa unafanya kazi?
Haya mambo ya mshahara tuweke kwa pembeni.
Mama mama mama. Mshahara si ndio video ndio nini?
Hii si nikwambia nilikuwa nimetoka safari mzee.
Ah, okay. Kwa nguo nini?
Kwa hiyo hata huko mimi sijafika unajua.
Okay.
Nikaona nikisema nifike huko naweza nikachelewa kabisa hata kipindi.
Ah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mkakutana hapo sokoni, ulikuwa unafanya nini wewe?
Yeah. Nilikuwa mimi nauza begi za mtumba pale Mwenge.
Okay, okay. Ndio mkaanza ukamshawishi bwana mimi na kipaji, Ukaanza kupiga kazi.
Nia akaniambia una ngoma usha rekodi, nikamwambia fresh ziko zote.
Kwa
Hivi kiki zinakutafuta.
Ni hivyo tu, kiki mimi zinanitafuta, waga sitafutagi kiki. Yaani kiki zenyewe ndio mimi nitafuta.
unahisi watu yani hizo kupitia hizo kiki zako wanazipokea kwa kukupenda au unahisi watu wanakuchukia?
Unajua siku zote kitu kizuri kiwe kibaya, sometimes kila mtu anakuwa na mapokezi yake. Anaweza akakipokea kwa kukipenda, mwingine anakipokea kwa kichukia, afu mwingine anafurahi tu the way jinsi unavyofanya.
Mm.
Yeah.
Watu unafikiri wanapenda nini kwako zaidi?
Kwako.
Kwangu.
Mm.
Napenda muziki wangu.
Wanapenda mziki wako.
Yeah.
Swaga fulani.
Hivi yani zile za Kinyamwezi zile. Ukiitwa mshamba unauaga unachukulia vipi?
Kawaida maneno tu ya watu. Hata yanumizage kichwa.
Okay.
Mm.
Ila akiniita tu mshamba amekosea kwa sababu mwenyewe Mnyamwezi.
Ndio.
Kama yote.
Eh.
Ya wezi fulani.
Sawa sawa.
Ya hiyo nani bleach umeweka lini?
Bichi na kama wiki tu.
Ah, kama wiki. Kwa nini uliamua kuweka bleach?
Ah, si unajua muonekano pia.
Kwa Aristote pale.
Kwa Aristotle. Mzee wa vikao.
Hamna, hii ni wapi hapo Pumwenge hapo kwa wanangu mmoja hivi anajua.
Ah, bwana, tuliona kuna video ulikuwa nani Aristotle amekurekodi unaonesha vidola nini, sijui ni T-shilling zile. Wasifa kama wote.
Hivi HARMORAPA na utajiri wa kiasi gani?
Hamna. Hiyo ni private mzee.
Ni private. Lakini una hela watu nao.
Ah, wazifa upo. Kwa ukiona mtu anapendeza hivi unafikiri hivi atokoti.
Ndio.
Mm.
Yeah, hivyo.
Kwa sababu kuna kipindi tunaona video madola kama yote, juzi hapa miela kama yote.
Ah, si ndo kama ninavyokuambia ni wazifa upo.
Yaani BASATA inabidi ianze na wewe.
Ah, ikianza inanikosea.
Kwa nini?
Sasa anze kwa nini? Nianze na mimi kwa nini? Unajua kuna watu hapo kitambo kwenye game hii. Alafu hivyo vitu pia wanavifanya na walishavifanya, sasa wameamua kutulia nini.
Mm.
Kwa hiyo bidi naanza ngazi hadi ngazi tunafika hadi sisi ambaye tumeingia karibuni.
Ndio.
Umewahi kupanda Dreamliner? Umewahi kupanda Dreamliner?
Ah, bado.
Bado hujawahi kupanda. Hivi yaani tulikosa kosa tuseme ulikuwa tu umesafiri jana hiyo.
Itabidi tuende naye bora. Mheshimiwa mzee baba, kama uko macho.
Sikia, uwaga unazingatia nini kabla haujatoka na Shemela?
Au
Yaani kabla hujaanza kuingia kwenye mahusiano kwa mwanadada.
Ah, mimi niko busy sana sasa hivi. Niko busy sana mambo ya mahusiano, naona data nipotezea time nyingi.
Uko single?
au lazima abebwe.
Eh, niko single.
Umewahi kutoka na star yote?
Ah, hizo vitu vime mbona kitambo tambo muda fulani nini?
Ah.
Hivyo.
Nani? Kama wote au?
Hapana, baadhi tu ila. Teke kwanza kapuni, pige stories zingine yani.
Ah.
Eh, unajua kwa sema saizi najua unatoka nje hapo simu inaita ile. Eh.
Au siwataje majina.
Ah, tuwezi kwa tena, siwezi kutaja kabisa.
Huwezi kutaja kabisa.
Simu zinaita kama zote yani, alafu unaanza kununiwa, alafu mwisho wa siku ifahamike tu unajua hivyo yani.
So, yule mrembo wa Mwanza yule uko naye? Hadija sijui.
Hebu tumuone miayo mlebabazo, mbona zubaa?
Mrembo yupi?
Yule mpaka unamdandia mgongoni. Soga zako sema ujue kama zote ujue.
Hapana bwana.
Soga zako kama zote.
Kweli?
Yule mko naye vipi?
Nani?
Huyo mrembo ambao unamdandia hapo mgongoni.
Huyu.
Wapi?
Huyu Hadija huyu.
Mtu fulani si huyo hapo unamuona kabisa.
Hapa.
Mko na
Kwenye
Oh! My God.
au sio wewe?
HARMORAPA don't.
Hamna hapana. Sorry, sorry.
Huyo sio wewe?
Sio wewe.
Hapana, sio mimi mzee.
Ah, bwana basi. Si HARMORAPA kweli basi wewe. Huyu sio wewe.
Eh? Sio mimi.
Ha? Sasa huyu nani?
Ah, mzee, sijui yani.
Huyo sio HARMORAPA.
Labda ungeizoom hivyo kidogo, ungezoom labda ningeona, yani sio mimi.
Kweli?
Huyo.
Huyo wewe.
Hapana, hapana.
Huyo sio yeye.
Kweli?
Kweli mzee, yani, serious.
Yayo.
Sasa hivi unafanya shughuli gani mbona?
Yayo inatosha.
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya muziki, nafanya mishemishe zingine.
Ah, muziki unaufanya yani kwani unapiga shows nini?
So unaona mimi yule?
Huyo ndo wewe kwa Aristotle.
Eh.
Kwenye hela wewe.
Ah, kwenye bridge, sio bridge hizi.
Kwenye hela yeye.
Kwenye hela wewe.
Kabisa. Kwenye wasfa yeye. Ila kwenye kurukiana kwa mgongoni si wewe.
Shows unapiga, unapata.
Show zinapiga, dili napata nini?
Dili gani?
Adili kibao tu.
Kwa mfano show moja ya HARMORAPA analipa kiasi gani?
Ah, hiyo siwezi kuitangaza. Ila tukichekiana kama uko serious, fresh, tunahisi hatuwezi kushindwana.
Kwa mfano sasa shirika la Wambea Duniani linakuhitaji kwa ajili ya show au mchongo fulani.
Kimo cha mwisho cha HARMORAPA kwenda kwenye show ni shilingi ngapi?
Hiyo nimesema siwezi kuizungumzia ila kwa sababu nyinyi shirika la Mbeya wanangu na nini, hata free naweza nikawafanyia pia kwa sababu
Ah, sisi tunakulipa bana.
Ah.
hamna.
Sisi tunataka tukulipe.
Sisi tunakulipa bana.
Basi tuongea.
Au vipi?
Ona namba yangu, ona namba yangu, ona nicheki fresh yani.
Okay. Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Mimi Tabata.
Ah, kwako, kwa washikaji au?
Kwangu.
Ah, okay.
Unaishi na nani?
Naishi na nani? Si naishi mwenyewe.
Ah. Hivi HARMORAPA nawe ulizaliwa nini na wazazi?
Mimi na baba na mama.
Sasa alishuka kutoka mbinguni.
Eh?
Alishuka kutoka mbinguni.
Mimi na baba na mama.
Wao wako wapi?
Au wa mtaro.
Babangu yuko Dar es Salaam hapa hapa tena yuko Vingunguti, mamangu ndo yupo kusini.
Ah. Sawa sawa. Wao wanachukuliaje talent yako?
Wow. Wanachukulia yani kwa sababu unajua kila mtu kwanza anakuwa na mapenzi yake ya kitu chake, unaona?
Mm.
Sababu kwa mfano nikizungumzia faza zangu ana watoto wengi au sio? Kuna mwingine anamuona huyu mpira mpira huyu sijui nini na nini, lakini kwamba anaamini na mimi ninachokifanya pia ni talent yangu. Kwa hiyo ana imani ipo siku nitatoboa hata zaidi hapa.
Mm. Okay.
Ah, una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi miaka 25.
25. Ah, okay. Uliishia nani elimu gani?
Form 4.
Form 4. Okay. Ulikuwa na ndoto za kuendelea au ulikatishwa kutokana na maisha?
Hapana, unajua nilikatishwa kutokana na kwamba hivyo kufika form 4 pale mimi sikupata credit za kunipeleka mbele.
Ah, okay.
Mm.
Hivyo tu. Kwa baada hapo nikaona ngoja niendelee na mitikasi mingine.
Sawa. Sawa. Okay. Mipango ya HARMORAPA sasa hivi ni ipi?
Mipango.
Kwa sababu ni muda mrefu kidogo hatujakusikia, hatujakuona.
Mipango iko mingi, afu unajua unaweza ukawa nipo kimya labda mitandaoni na nini hivi kama hivi, lakini waga kila siku waga mimi nashinda studio na rekodi ngoma cha kwanza, au sio? Kwa hiyo na imani kwamba mi bado naendelea kuwepo, afu bado nipo, ila tu kwamba kila kitu kina muda, afu kuna vitu fulani vinakuwa vinaendelea vidogo vidogo vya hapa na pale, vile unajua?
Mm.
Sababu nakuwa niko lesi huku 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 zile, unajua.
Tafuta hela.
Tafuta hela kweli na mishamishe tu zinginezo, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kazi ninazo kibao sana, ni hata nikisema maalbum naweza nikatoa hata kama kesho, unaona?
Acha.
Kweli najiproud kwa sababu nafanya kazi kila siku studio.
Ah.
Studio gani hiyo?
Hatari sana.
Kwa Titachi, kwa Sikizi, kwa Moko, kwa wanangu wengine, wapi kuna sehemu moja hivi MD, nyingine iko wapi hapo Mbezi hapo, unaona?
Kama zote.
Na hapo yenyewe nikitoka hapa naenda studio.
Ah.
Hapo Tabata hapo.
Ah, okay.
Tunasikia kina dada wanakuwa wanasumbuaga sana DM huko.
Hiyo kusumbuliwa licha ya DM, yani sehemu kibao zote kuhusu hata na upande wa namba ya simu na nini. Kusumbua lazima usumbuliwe.
Wanakuwa wanajua una wasfa wa kuchune.
So wanajua yani mimi na wasfa mzee.
Yeah, okay.
Mimi na wasfa.
Umechivu wewe mwenyewe unapenda kusikiliza nyimbo za wasanii gani?
Mimi napenda kusikiliza tu nyimbo tofauti tofauti, unaona? Yaani kwamba inatoka, yani napenda kusikiliza nyimbo tofauti tofauti za wasanii tofauti pia. Yani kama ni nyimbo kali nzuri na nimeipenda tu mimi naisikiliza. Yaani siwezi kusema ya fulani ya fulani naweza kusikiliza.
Mm.
Ila nasikiliza nyimbo tofauti, hip hop, R&B, zuku, sijui raga pia. Hivyo.
Unajua kuongea ki nani ni kabila gani Kimwera?
Ah.
Mimi makua.
Makua, unajua kuongea Kimakua?
Una
Unajua kuongea Kimakua? Ah?
sasa natumia maswali mengi sana kwa vijana.
Unajua?
Sijui
Yaani hivi yani. Juu mpaka chini ya HARMORAPA kama
kama shilingi ngapi hivi?
Saminisha mwenyewe tukisimulia mzee.
Ah.
raba 3000.
Singeweza karudi nini?
Pensi bukujero.
Mzee.
Shati.
Tena akikusikia leo nizia atakufuata, tena anza kufuata DM kabisa.
Atamaini sana. Acha.
Tuambie wewe sasa.
Mimi siwezi kuongea yani. Hizi vitu hizi vingine vidi vipo siri tu.
200,000 inafika. 200,000 inafika.
Laki mbili inaweza ikawa haijafika, lakini ukijumuisha jumuisha sana hapo inaweza ikavuka pia.
Ndio.
Ikafika. Kibegi.
Kuanzia raba mpaka mpaka kitambaa.
Mm.
Mzee, kila kitu hapa hela, huwezi hapa kila hamna kitu ambacho unaweza ukakiokota.
Bandana. No.
Kibegi chako kina nini humo ndani?
Kibegi simekwambia nitoka safari mzee.
Kina wasfa?
Kibegi kina wasifa, ndio maana sikiachi mgongoni. Si ningeamua ningeacha hapa tu. Ili hakuna.
Hem, tuone, tuhakikishie. Kwa sababu mzee juzi kati mbona ametoa kibegi cha nani kile cha Louis cha Gucci kile. Katoa wasfa, rapa nile kama wote.
Wasi machaguchi. Wa bora hapo tuache bana. Bana, tunamalizia kwenye shirika la wambea duniani au vipi?
Woyo! Yep.
Hapo tunashukuru sana kwa kumaliza time ya usiku wa leo na sisi hapa.
Au sio?
Shukrani sana kwa kuja kwenye studio za shirika la wambea duniani.